Ningependa pia niwaombe wachezaji, utakapopata dhamana au fursa kuja kuwakilisha mkoa wako hapa, onyesha uzalendo katika kushindana. Hakikisha unashindana na muda, usishindane na mwenzako hapa, shindana na muda. Tunajua riadha ni mchezo ambao washindi wanapatikana kwa muda, best time. Kwa hiyo hata kama mko wawili, mko watatu, usimwangalie mwenzako amemwacha umbali gani.
Mikoa ambayo haijaleta wachezaji inawanyima fursa wanariadha wetu kwa ajili ya kuja kushiriki mbio hizi za taifa. Kwa mfano, kuna mikoa mingine haijaja, lakini kuna mikoa mingine imesema mashindano haya haina tija, kwamba yamechelewa. Kwa kweli sio vizuri. Naomba sana kwamba viongozi tunapotoa matamko basi uangalie kwamba tamko lako lina faida kwa wanamichezo au lina faida kwa wewe mwenyewe.
Mashindano hayo kama ambavyo wengi tunafahamu ni kwamba mashindano ya taifa ya riadha ni lazima yafanyike kila mwaka, na katika kufanya mashindano hayo lengo kubwa ni kukusanya mikoa yote kuanzia kule wilayani, kila mkoa unaleta wachezaji wake. Kwa hiyo mojawapo ya sababu kubwa ambazo tunaendesha mashindano haya kwanza ni kuibua vipaji ambavyo viko chini. Ndio sababu tunakusanya mikoa yote ili iweze kupata wachezaji kutoka pande zote za nchi yetu. Kwa hiyo ndio lengo kubwa hasa ni kupata wachezaji kushiriki, kupata wachezaji kutoka maeneo yote ya Tanzania bara.